Harakati za Bongo.
Mi naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa, msanii kutoka kiwanda cha filamu Tanzania. Niko hapa leo kwenye ni kama sijui ni uzinduzi, lakini nadhani uzinduzi rasmi utakuwa Dodoma tarehe 8. Lakini Mheshimiwa Waziri alikuwa anatueleza ni jinsi gani wamefikiria kuja na hii campaign ya Tanzania Kwanza, kwa Watanzania kuwa wazalendo, kwa sababu wanaona ni kweli kwamba Tanzania tumekosa uzalendo. Kuna vitu ambavyo tunavifanya vinatukwamisha sisi wenyewe kama Watanzania, lakini mi naona kama imechelewa. Yaani hii kitu ilitakiwa iwe toka huko, yani japo zamani ilikuwepo, hapa katikati kidogo ikalegalega, uzalendo kaa kama umepungua hivi fulani, sio mbaya sana. Basi kwa sasa hivi Watanzania tunyanyuke, tuanze wote kutetea maslahi yetu sisi kama Watanzania, tupende vya nyumbani. Hata ukija upande wa filamu, jamani, tununue filamu za Kitanzania, tupende kuangalia vitu vya Kitanzania, tuwasupport wasanii wa Kitanzania, kwa sababu unaponisupport Mona Lisa, kuna watu wangapi huko nyuma wanapona yani kwa ajili yangu. Kwa hiyo fanya hivyo jamani, sisi tunapenda vitu vya nyumbani. Tanzania kwanza ndio mpango mzima. So yeah, na harakati za Bongo ndio mpango mzima.
Harakati za Bongo.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutuletea waziri ambaye mwenye kutujali, mwenye uweredi, mwenye kusubutu kufanya jambo ambalo likatimia na likakamilika. Kulingana na haya aliyozungumzia, kwa 100% kwa uwezo wa Mungu tuombe uzima na uhai, isitokee shida yoyote au kashida yoyote hapa ikafanya mimi nikazuia ama nikajizuia kwenda Dodoma. Niko tayari kusupport uzalendo, kusupport vya nyumbani. Nipo tayari kwa ajili ya kuipigania nchi yangu kama inavyosema kwamba uzalendo kwanza, nchi yangu. Vile vile kwamba nimefurahishwa na ucheshi wake. Unajua kuna viongozi wengine unaweza kuzungumza naye anakuwekea uso wa mbuzi mpaka unaogopa. Lakini kama unavyoona ndani mambo yanavyoendelea, kiongozi anaongea, anacheka, anatania na watu, na yeye anatania watu, anakubali maswali, anajibu vizuri. Kiukweli Magufuli atuachie huyo mtu kwenye nafasi yake. Kikubwa zaidi kwamba Watanzania tujitokeze kwa wingi. Hata wewe ambaye upo Dodoma, jua kwamba tarehe 8 kuna uzinduzi mkubwa sana. Haina kiingilio hii kitu. Ni issue ya kitaifa, ni bure, inamuhusu kila Mtanzania ambaye yuko ndani ya Tanzania, awe mdogo, awe mkubwa, awe mzee, ili mradi tu kurudisha ule uzalendo wetu wa zamani ambao tulikuwa wameishi mababu zetu na mababa zetu na mamama zetu na mpaka sisi kizazi cha sasa hivi, kuendeleza kudumisha utamaduni wetu wa ndani na utalii wetu wa ndani.
Harakati za Bongo.
Mimi kama msanii ninaisupport na namuunga mkono sana waziri wetu Mwakyembe kutokana na Tanzania yetu ilikuwa imerega sana, hasa kwenye upande wa kusupport vya kwetu, I mean uzalendo. Kwa hiyo naona ni swala zuri sana na linaweza kutuinua sisi wasanii kwa upande wote, mziki, sanaa za kuchora, kuimba, kucheza, maigizo. Kwa hiyo hili swala ni zuri sana. Kwa upande wangu mimi namsupport kwa njia zote, na mimi kama Mtanzania ama mzalendo, msanii ambaye nipo katika harakati zote kwenye mziki pamoja na maigizo, nitakuwa bega kwa bega kuhakikisha hili swala linaenda kama inavyopaswa kwa swala zima la uzalendo, kwa sababu mimi kama mwanamuziki lazima nionyeshe uzalendo wangu kwenye kazi yangu. Mimi kama mwigizaji lazima nionyeshe uzalendo wangu kupitia kazi yangu hiyo hiyo.
Harakati za Bongo.
Mimi kiufupi nimemwelewa sana Mheshimiwa Waziri Mwakyembe alivyozungumzia, amejaribu kutoa mifano the way watu walivyopigania nchi hii kuwa wazalendo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi Watanzania wengi hawana uzalendo. Ni kweli sasa hivi Watanzania tuungane, tuwe kitu kimoja ili kuweza kurudisha uzalendo wetu, kuthamini vitu vyetu vya Tanzania na kujipenda sisi kama Watanzania na kuwa very proud na nchi yetu ya Tanzania. Mimi namsupport sana na ameongea vitu vya msingi sana.
Harakati za Bongo.
Mimi naweza nikasema something different kwamba sisi kama wasanii Kwa ujumla siwezi nikazungumzia na wenzangu kwa sababu kila mtu anakuwa ana namna anapokea kivyake, lakini for me kama Witness Kibonge Mwepesi ninafurahia sana na nimefurahia sana hii campaign kwa sababu pia inalenga pia kuweza kuwazindua ama kuwatambua wale unsung heroes, kwa sababu kuna mara nyingi sana nimeshawahi kwenda nje ya nchi na nimewakilisha Tanzania kwa upendo na kwa moyo mmoja, lakini nilikuwa nikitamani kwamba endapo nikashuka tu pale airport nikakutana na Watanzania wenzangu wengi, vibendera, tunafurahia kiasi kwamba ikatoka hata kwenye habari kwamba Witness amefanya jambo fulani hivi kwa ajili ya taifa lake, lakini haikuwa inatokea hivyo. But with this campaign najua kabisa watu wengi na itakuwa hivyo na itatokea hivyo, sio kibinafsi sasa, pia hata kiserikali, kwa sababu nilikuwa nikienda nje unakuta watu wengine wanaweza wakasafiri tu kuja kukusupport, na hii ni tabia hatuna hapa. Kwa hiyo utamaduni huu ni utamaduni mpya, so I'm highly happy and I'm humbled kwamba Mheshimiwa Mwakyembe ameweza kuintroduce hii.